Naam, karibu sana ndani ya wanaovuma, waliovuma na watakaovuma. Mimi ni Agari ya Sikoa, hii ni Amaica Media. Leo hii kwa bahati nzuri basi tumetembelewa na bingwa kwa jina la Mukaramoja Kevin, jina la umaarufu wake ama jina la utani magwiji humuita kwamba MK14, lakini kakangu John Anton Orao siku zote humuita AK47, sijui kalitoa wapi. Upande wa kulia yupo bingwa kwa jina la Leejay Shakespeare, atakuwa anatujuza jina lake halisi. Kikubwa basi ganda na sisi tugande kama kawa kama dawa ninavyosema kwamba ukituganda kikupe shughuli zinakuwa nzuri, na ukituganda kama ruba basi maswala yanakuwa mazuri. Ni soka soka na soka, alafu upande wa pili basi ni upigaji picha na soka pia. Vipi hali bwana Leejay?
Hali shwari, nimefurahi kufika hapa leo asubuhi.
Naam. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi hukuita Leejay Shakespeare, jina lako halisi
Sana sana mamangu hupenda kuniita Brayo.
Brayo.
Naitwa Brian Ambei. Kutokea maeneo ya Ikolomani, the land of gold miners.
Brayo ni player. Kuna baadhi ya watu bwana wanayogopa majina. Lakini so Brayo alijulikani sana, linalojulikana mno ni Leejay, jina la kazi.
Leejay Shakespeare, jina la kazi.
Lakini wakati wa maokoto ukitumiwa kidogo, jina inaleta Brayo.
Jina italeta Brayo. Okay.
Upande wa pili basi ni MK14. Nimekujuza kwamba kaka John Anthony humuita kwamba AK47. Vipi hali Mukaramoja Kevin?
Hali shwari.
Hali nzuri?
Salama.
Labda kuna baadhi ya watu wasema kwamba huu bingwa alichipuka tu kutoka from nowhere, au kuna vile ambavyo alimulikwa na coach Pep Mwinamo. Ilikuwaje kwaje mwanzo, ulijikutaje kutaje Musingu?
Kujipata Musingu ni talanta tu. Lakini sikuanzia pale. Kuna shule nilikuwa kule mahali nilikuwa. Kwa Malava. Huko ndo home.
Ndio home.
Huko ndo nilianzia form 1. But by good luck nilijipata Musingu kupitia coach Brendan Mwinamo.
Labda shule ilikuwa gani kipindi hicho huko huko Malava?
Shule ilikuwa inajiita St. Anthony Kakoi pale Malava.
Aha, St Anthony Kakoi. Wakati unakutana na Pep Mwinamo ilikuwaje kwaje siku hiyo unakumbuka? Wakati unakutana naye akwambia kwamba kijana, mimi ninafurahi huduma zako na kuona ugani unavyocheza, yaani siku hiyo ulipokeaje pokeaje ule mwito wa coach?
Siku nilipatana naye tulikuwa na school games pale. Sijui ni mtu alimwambia niko pale, sasa siwezi elewa.
Aha.
Ilikuwa tu after game, tukapatana naye pale, akaniita. Tukaongea. Unajua ukiwa player huwezi kataa. Ukisikia shule mzuri kama hiyo inasifika. Obvious, lazima tu utatamani ujiunge huko. Hivyo ndo nilienda Musingu.
Kuna baadhi ya watu wasema kwamba Mkara labda alianza kucheza akiwa na umri gani? Akiwa mdogo kiduchu kiasi. Umri ulikuwa upi?
Ball nilianza kucheza kitambo. Sema it's for blood huko home. Kila msee hucheza ball home.
Buda.
Kila mtu alicheza ball. So tunajivunia kucheza mpira.
Aha. Bwana Leejay, safari yako ya upigaji picha ilianzaje anzaje?
Yeah.
Maana najua wapigaji picha wengi ambao kwamba wanacheza ambao wako na passion na sports pia wameucheza. Labda uliucheza mpira.
Niliucheza mpira kitambo. Pia mi nilikuwa MusinguHigh School back then. But kikosi hizo siku kilikuwa kikosi kizuri, but tena ukiangalia shule zingine zenye zilikuwa around us walikuwa pia na exceptional talent. Shule kama Mukumu Boys walikuwa na kikosi kizuri, Kakamega. So kwetu sisi ilikuwa ngumu kusonga to the big stages because hao walikuwa wamejipanga, na nakumbuka pia coach Mwinamo yulikuwa yuko Kakamega hizo siku. So nikacheza ball kidogo, then kwenda campus I studied film and TV production. Mi pia ni journalist kaa nyinyi.
Kwa hivyo wasema kwamba ukikaa hapo nyuma ya CMR unafanya shughuli inakuwa nzuri sana.
Ipo shwari, shughuli inakuwa shwari. So kwenda campus pia tukaanzisha vuguvugu la kupigana kucontrol drug usage through sports. Tukaunda kamini league na timu yetu yenyewe ilikuwa inaitwa Wakataji FC.
Mnakata vibaya.
Watu ambao wanakataa kukata.
So hiyo ndo ilikuwa inatu keep busy sana sana huku.
Mm.
Then kukatokea there was a friend of mine akasema tunaweza anza pia kudocument hizo game zenyu because it's something that it's a plus to the society.
Naam.
So hapo ndo pia mimi nikiwa nje nje kwenye bench nikaanza kutumia equipment zake. So hapo ndo nika develop an interest in sports journalism.
Aha. Kuna baadhi ya watu wasema kwamba mpiga picha huwa anapitia changamoto wakati mwingine. Tuseme kama mvua ikiwepo changamoto, jua likiwa jingi changamoto.
Changamoto.
How do you cope up with it?
So I think ni for a photographer it's all about the moments.
Oh, yeah.
So when you're in a position to capture the best, that's where you unatoa makucha yako.
Aha.
Because some things like nature ni ngumu kucontrol.
Naam.
Jua unaweza control ikiwa kali ujifunike, but when it comes to rain pia the safety of the equipment inakuja mbele.
Yeah.
So the moment yenye weather inakubali, the lighting na angles, unachukua the best shots as you can.
Aha. MK14, kuna baadhi ya mabingwa wasema kwamba msimu uliopita alikuwepo Malemba, alikuwa ni dead ball specialist mnoma sana. Afu baadaye anakuja MK14 from nowhere, watu walikuwa wanatarajia kwamba msimu huu mambo angekuwa vile kila ikabu basi na tikisa wavu. Inakuwaje? Nani ndo mnasii ama nani ndo ambaye kwamba akakufunza kupiga hizi vitu? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi niliangalia YouTube nikajifunza, wewe na nikakufunza.
Mimi pale mtu amenifunza kucheza set piece, kochare pale ako hapo Mukumu Boys, Dennis Mkaisi.
Mm. Mhm.
Huyo ndo coach amenifunza kucheza hii. Last year pia ndiye alikuwa coach wa Malemba. I was there pia mimi nilikuwa nacheza last year, but yeye alikuwa na uzoefu kiasi wa kucheza cheza set piece.
Aha.
Maana husema God's time is the best. Sasa hiyo time ilikuwa yake.
Yeah. Mhm.
This time ilikuwa yangu.
Naam. Kuna baadhi ya mabingwa wasema kwamba abana the young ones challenge wasema kwamba when I grow up I need to be like Mukaramoja, lakini wewe pia tunajua labda una your own idol. Nani your idol upande wa free kicks, upande wa uchezaji?
Free kick hapa Kenya nilikuwa na admire sana piga free kick last year. Unaanzia karibu kwanza. Nilikuwa na admire kupiga kama Malemba.
Mhm.
Msee alikuwa karibu, yule ni wa shule. Tulikuwa nakaa na yeye. Time ya zoezi, yani odd hours. Maybe kama utrain. Ile time uko free, tukiwa camp.
Naam.
Ile time sacrifice tu. Si ukiwa nalala kule. Unachukua balls kama mbili tatu uende prepare kupiga piga. Hadi sahi naona imekuwa daily bread.
KPL, EPL, La Liga labda
La Liga, I think it's Ronaldo.
Ronaldo kipindi hicho akiwa huko, alafu EPL for now
For now bado sijaona.
bado kuna kina Ward Prowse wanafanya shughuli na kwa nzuri upande ule kina Bruno, lakini kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba inakuwaje, how do you balance masomo na sports?
Kina Bruno Fernandes, piga shughuli safi.
Maana kocha alizungumza akisema kwamba you are doing well in class na pia on the field. Mm.
Okay. Time ya class it's toka saa 2 hadi saa 10.
Mm-hmm.
Hiyo inafaa tu na focus class juu pia ball bila class haiwezi.
Haiwezi.
Inafaa ubalance juu toka saa 10 ndo time yetu ya kutrain. Pia ukikam field you need just to give your best.
Mm-hmm.
So ukiwa class concentration yako inafaa tu ikuwe class, usifikirie mambo mingi. Ukiwa class fikiria tu daro, unasoma. Ikifika pia time ya kuchange ukienda field, focus inatoka class inakuja kwa field.
Mm.
Because class ndio tunakaa most class juu hadi after field maybe ni si maybe 3 hours, saa 10, saa 11 na 6 nimemaliza grao, niende tukule kiasi ukuje refresh na uoge, then urudi back to class focus na studies.
Mm-hmm. Mukaramoja once said that sina pride na haijai kwa nafsi yangu. Pride na discipline unaziendaje na hii pressure ya tunaweza tukasema pressure ya mitandaoni? Baadhi ya watu wanazungumza sana kumuhusu Mkara, Labda uko nje tunajua hujaanza, lakini kuna baadhi ya vitoto vya kike vikiwa kule kwenye stanza zinachia Mkara pride pamoja na pressure ya mitandaoni. Unaichukuliaje bro?
Hiyo ni wewe mwenyewe tu unajinini. Si hiyo ni kama tuseme peer pressure. But mimi venye mi hujijua sinanga mambo mob. Ukienda mtandaoni maybe sikuwangi huko sana. Tulia tu. Time maybe nikiwa idle it's better you sleep ama ende ni train kidogo. Juu pia ukikaa tu sana. Juu pia wanasemaga class bila kusoma huwezi pita exam.
Yeah. Hawezi.
Same applies to football. Pia usipo train you can't huwezi cheza hadi.
Hapana, zungumzia ile ya idle mind is a devil's work what?
Workshop.
Ndio hivyo. Vipi sasa upande wako wewe, labda mabingwa fulani wanasema kwamba bana Leejay akiachana na masuala na spoti, tunajua huko hakuna hela nyingi, asakane sana na upande wa mawedo, wa hizo shughuli zingine zingine, basi atakuwa ataajiri watu.
Mi naweza sema actually kile inanieka kwa football sana, especially around MusinguHigh School, see, it's not all about the money.
Yeah.
I focus more on player development.
Naam.
Ukiona mchezaji amecheza poa, we focus more on building their profile, akuwe ako na a good social image already before hata amalize shule. So that makes it easy hata kwa clubs zenye zinakam zinampata already, kama ni page yake ako na numbers. That's what we have done for captain hapa Mukaramoja, Ashu, Amalemba pia ukikumbuka Kevin Manani, Devi, we also did the same.
Yeah.
So mi nakwanga pride yangu sana these boys waki make it to the top tier level as early as possible, kama bado wako kwa their prime range ya kucheza football. But away from the pitch bado I'm a photographer, I'm a videographer, so kazi zote tu hizo. We have a company nini, ni vuguvugu limeanza tu juzi, Leejay Africa brand yenye na deal na social media management na nini.
Naam.
So bado tunaenda tuna shoot weddings, we do burials, hizo vitu zote zenye zinahitaji media coverage. Very soon tuna narrow pia kwa corporate events, live streams na nini nini. So apart from football pia mi niko na life yangu as a photographer, but my main focus hata kukua hapo MusinguHigh School is not all about the pay, it's about the player development, and nashukuru Mungu in the past few years ime pay off. Yeah.
Tukizungumzia masuala na social media manager, I know kuna some clubs ambazo page zao ziko active sana hasa huko Western Kenya. Sitozitaja baadhi, lakini najua wewe ndio social media manager kwao. Hali vipi? Unapigaje shughuli multitasking, Musingu post huko, upost kule kwingine, inakuwaje kwaje na unalala saa ngapi by the way?
Mi hulala juu shughuli zangu mingi za mchana, masaa ambayo watu wanaona kile kinafanyika. So nashukuru pia huwa na handle club ya Samitsi FC.
Naam.
Huko ni nyumbani kwa kina Captain Kelvin Mukaramoja. So mida yote pia kukiwa na game huko inakuwa na opportunity ya kufollow up nione captain anaendeleaje. So we also have Lirembe Arsenal. Hiyo though shughuli yake inakuanga ya December sana sana, tournament sana sana.
Ma tournaments.
Alafu pia kuna Asuzi Super Cup, ndo pia nafanyia social media management na zingine mingi ambazo sidhani kama nitataja hapa sahi due to security reasons. So ni kubalance tu, then ukikuwa na your friends pia unawalink. Kazi unajua huwezi fanya peke yako hii yote.
Naam.
So kama kuna shughuli ya Suzi, kuna shughuli ya Musingu na ya Samitsi, kuna vijana wangu, marafiki zangu wenye mi hupigia nawaambia kama uko free enda ukanishikilie huko. Sasa hapo kazi inatembea juu kampuni haijakuwa kubwa vile ya kufanya hivi vitu zote at the same time due to equipment.
Aha. Naam. MK14. E bana, kuna clip ilikuwa inasambaa mtandaoni, baadhi ya nadhani commentators tu wa Amaica, unasikia kwamba MK14 Along Lilo 14 Supu. The moment unaenda kukaa unaanza fuatilia fuatilia wanavyozungumza ama commentator kukuhusu, unahisi vipi ba?
Obvious tu utahisi fiti, lakini huwezi eka kwa mind juu ukiiweka hapo, hiyo ndo time pride itakuingia. Na ikisha kuingia pia, that's end of you.
That's the end of you. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mchezaji mfano mzuri ni N'Golo Kante wa Ufaransa ambaye hana maneno mengi ugani, hana maneno mengi akiwa nje, na ni mchezaji ambaye anapendwa sana na baadhi ya watu off the pitch, on the pitch. Anapiga shughuli vilivyo na anafanya kazi na kuwa nzuri sana. Labda kwako wewe Mkara, your daily routine kwa mfano kama hauko chuo, uko home. Najua kwamba chuo ni masomo. Kule home shughuli za kujishughulisha nazo ni zipi zipi maana?
Ukiwa home, kwanza bado mimi bado mwanafunzi, si ndio? Most of the time utakaa kiasi, pitie pitie mambo na darasani. Najua tumelose mingi, hii term yote sijakuwa class.
Naam.
Tumelose mingi, lakini kule shule najua tulikuwa tumemaliza syllabus, so lazima tu revise kiasi, ukishamaliza. Pia bado talent iko, ukimaliza home bado kuna zoezi, nitaingia kidogo zoezi. Then pia kaa kuna kazi home, unajua huwezi kaa tu.
Lazima uchapechape.
Usaidie mzazi kidogo.
Msimu huu baadhi ya watu wengi wanasema kwamba kilichoiponza timu yako ni depth. Tuseme kwamba wanaoanza kikosini they are more good, lakini depth ya wachezaji kidogo ilikuwa chini. How do you feel about it?
Mimi kama captain pale, mi nimefeel tu vizuri juu in football lazima uwin, ulose ama udraw. So you need just to accept the results. So sisi tuli accept results. Bench yetu, bench power yetu ilikuwa a bit low kidogo as compared to Kakamega. Wale waliingia walitushinda na energy kiasi. So hapo ndo mi naona juu hatuwezi sema tu tunakuanga the best all of the time. Lazima kuna challenge itatokea mbele mshinde. So si tunawishia all the best mahali wanaishia. Waende wa represent Western Region fit. Na bado tuko nyuma yao. Hatuwezi eka mambo mob. Tuko behind them. Tutawasupport. Bado ni brothers. Tunatoka county moja. Maybe tu ni sub counties different, but tunawaombea sana watu represent mahali wameenda fit.
Alizungumza mwanasiasa the bullfighter Boni Khalwale akisema kwamba Western zinafaa ziwe inatoka timu mbili na Nyanza pia ziwe zinatoka timu mbili. Una maoni yapi kuhusiana na hii?
Hapo sisi hatuna say, but ingekuwa mbili ingekuwa better, but sahii ni timu moja inatoka region hii ya kwetu ikienda national. Ni GC inaenda. Si tunawishia all the best.
Yeah, all the best. You say on Boni Khalwale kuhusiana na timu mbili Western na Nyanza kutokana na kuwa kuna a lot of competition na michezo ya huku kidogo inanoga sana.
I think mi kwa maoni yangu naweza second former senator juu I think ukiangalia hizo regional finals ni timu nzuri pia hubaki.
Naam. Kabisa.
Timu nzuri inaenda, timu nzuri inabaki. Kwa mfano ukiangalia Rift Valley unaweza pata maybe kwa mfano yupo St. Anthony, yupo Jobo, mmoja lazima abaki.
Ah,
Kuja hapa Western yupo Kakamega, Musingu, mmoja lazima abaki. Kwenda Nyanza pia kuna magwiji, unapata timu nzuri zinabaki. So na I think serikali yetu kuu ina uwezo wa kuaccommodate even 16 teams kwa nationals. Ikuwe ni kama timu mbili mbili kila region, tukuwe na 16 teams of which we have four pools, tuende quarter finals, semi and finals direct. So inapata ina accommodate hawa watu wote, hata na hizi timu poa zenye zinabaki Na ina minimize ile, unajua timu mkitolewa kwa championship, not everybody takes it all the same.
Naam.
Kuna watu walikuwa wanaona ilikuwa mwaka yetu tulikuwa tunaenda kuipata lakini imetutoka. So I think na second Dr. Boni Khalwale, if at all KSSA wanaweza consider to upgrade the number of teams, not just because Musingu lost to Kakamega.
Ehe.
Inaweza kuwa hata Kakamega ilicheza na Shanderema finali ama Kibabii na zote zilikuwa team poa.
Ikapotea. Naam.
I think they just have to create a way yenye hizo timu mbili zita advance.
Leejay, nadhani alichokizungumza Boni Khalwale kidogo kili make sense kutokana na kuwa magwiji wengi walireact. Wengi walitaja Kisumu Boy, wakataja Kisumu Day, wakataja Agai kutokuja, alafu kumaanisha kwamba mpaka inafika hatua anasema kwamba this year's national ball games zitakuwa boring.
Kweli walikuwa wanasema zitakuwa boring because hata ukiangalia the boys wenye wako hapo nationals, they are new boys.
Naam.
Pengine wenye wamekuwa kwa hapo wako kwa map wamejulikana ni Kakamega na the Highway, but we are not underrating them because pia kwa region zao they played their hearts out kukuwa champions for those region.
Naam. Yeah.
So unaweza sema itakuwa boring because of the names zenye hatujazoea hapo, but you never know what the teams carry. Zinaweza kuwa pia ni teams poa sana zenye zitapeana michuano yenye iko sawa, pia mafans wa enjoy.
Aha. As a photographer in national games, there's no zero from Solidarity Boys. Hayupo Mkaramoja wala Shu kutoka Musingu, hayupo Orute kutoka Jogoo. We ile unalionaje kwanza?
Mi sifurahii sana especially captain MK14 kukosa, inahuzunisha sana akina Shu, those great players akina Orute, but again, for every disadvantage there is an advantage.
Naam. Advantage, yeah.
So kuna player mwenye alikuwa anaona yeye ataishine because Mkaramoja ako, but now Mkaramoja has played his part as a captain, amekuwa exceptional, kila mtu amemuona is a great talent.
By the
So it's a chance for the players for other teams, Tenwek, Tononoka, if they are good, good players, pia wa display their potential, because inaweza kuwa tu tulikuwa tunawafinyia huko and they can really produce some good players.
Yeah.
So majina kubwa ziko, Zero, Solidarity is missing, Ashu is missing, Karamoja is missing, Mwala wa KD, Kisumu Day is missing, many great players are missing, but tuko na players wengine hapo wenye I think wanaweza shape their potential as hata kama them wamefika nationals for the first time.
MK14, fatigue iliathiri vipi michezo yenu ba? Maana kuna baadhi ya watu wakasema kwamba I just feel that Musingu anapocheza kidogo fatigue imekuwa nyingi ama ni kubwa sana.
Yeah. Pia hiyo kuongelea pale ndio kitu imetu affect, but mi naona it's not a reason. Nasemanga kila kitu God ameplan iko na reason. Maybe alikuwa ameplan this year tufike mahali tumefika.
Aha. Let's speak about your journey to Belgium. Kocha Pep Mwinamo alikuwa amezungumza kiasi akisema kwamba baada ya kumaliza masomo utakuwa unajiunga na timu mojawapo kule upande wa Ubelgiji. Lakini pia tunaangalia kuna baadhi ya mabingwa ulicheza nao kina Kevin Manani, wao walishatangulia. Alienda Sweden, Belgium pia, Belgium pia.
Belgium pia iko.
Nini kama hii inakuja wakati ambao Aroko pia amesafiri kwenda nje ya nchi kwa vijana ambao kwamba wameonekana katika shule, michezo ya shule za upili. Hilo nalizungumziaje upande wa kwako, the chance, the opportunity?
Hapo kuzungumzia sasa ni opportunity fiti. Maybe God alikuwa ameplan for my journey of football ishie pale, niende ko maybe Belgium, but wanasemanga you leave home to change home.
Yeah. Yeah.
So kienda huko kitu naweza sema siwezi, you can't forget your school mali umesoma, because shule imekunurture, imekuunda, imekutengenezea jina. So lazima pia ukienda huko ukifanikiwa, lazima urudishe shukurani kidogo.
Lazima urejeshe shukrani. Najua amenikumbusha magwiji wengi wamesoma pale pale Musingu. Tunazungumzia kina Elisha Ongoya.
Ngoya.
Alafu pia huu mbunge wa Shinyalu Freddy Ikana amekuwa pale, wengi.
Freddy Kano. Kina Alan Chesang pia walikuwa pale. Wengi sana.
Tuseme kwamba you are the man behind the mirrors. Tuseme hauonekani, but ile picha ambayo kwamba umeipiga unaona kwamba inatembea sana na ni ya kapteni wako, na kapteni wako amemulikwa mahali, news zinakuja kwenye caption kwamba Mukaramoja to Belgium, the photo there is yours.
Actually, hiyo inanipea motivation even to do more. Because me ku join Scorpions kwa team it was in 2023 pale Bukhungu Stadium.
No.
Kulikuwa kuna hostiwa hapo regionals na counties. Tulishinda county trophy after edging out Shanderema 2-1 na semifinal tulikuwa tumemng'oa jirani 2023, penalty pale. Though unfortunately pia tuli lose at the regionals finals against Shanderema, but walikuwa na very strong team hiyo mwaka.
Yeah, I do recall akina Kelly Madada.
Yeah, you recall. Yeah, so kuanzia hapo the media ya team Scorpions haikuwa imepeak. So I thought hii team iko na numbers, all the fans wenye wanapenda team na sana sana mkilose fans huwa wanapungua. So I thought this will be a way to bring them together, niwape updates za team, how we are planning for the coming year. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu 2024 paid off. Tuliqualify for the finals after 20 years for the nationals, baada ya kumshinda Munyuki pale Sudi Stadium Bungoma. So after hapo ndo nimekuwa niki push tu. Sasa watoto wakina Karamoja wamekuwa wakinipea motivation sana because they win like kwa season they win like 95% of their matches. Hata ukikumbuka 2024 tulipoteza game moja Highway finali. 2025 tukapoteza game moja Jobo na ingine dhidi ya Bukedia.
Dhidi ya Joe Bukedia.
So players pia wananipeanga motivation sana because there are set of players wenye wanatambua win sana. Na mi huwa na thank God juu ya Mukaramoja sana. Is one captain who has been really different from other captains in terms of discipline, not just kwa grao. Unajua kuna captains wengine wako discipline kwa grao, lakini huko unasikia kwa shule wanasumbuana.
Watoro.
Mukaramoja hata in case mwalimu a raise issue mpaka iangaliwe sana, washangae, "Ah, huyu leo amefanyika aje leo?"
Huyu kweli.
Because he's a very humble guy. Ana attend lessons as a captain, ana make sure team iko in order, wame attend prayers jioni, asubuhi wakiamka wame attend prayers. Na unajua sasa hiyo imegain hadi respect for the big players, hata akina Ashu, they listen to him.